Taasisi na viongozi wa dini wasifungamane na chama chochote au mwanasiasa yoyote. Hapa nilitaka kunukuu tena, alikuwa ni Sheikh Mohamed Ali Mohamed aliyetuambia kwamba makanisa na misikiti haichagui viongozi wa siasa, na vile vile serikali isichague viongozi wa dini. La tatu, kiongozi wa dini awe mstari wa mbele kupinga rushwa, uozo, lugha mbaya, maneno machafu na ukiukwaji wa haki, kupakana matope au fujo katika kampeni za uchaguzi. Mtakatifu Paulo anaagiza viongozi kutoka barua ya pili ya Mtakatifu ya Timotheo sura ya 4 aya ya 2, lihubirini neno, muwe mstari wa mbele wakati ufaao na wakati usiofaa, karipia, kemea, onya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Nukuu. Viongozi wa dini watoe wasifu wa kiongozi bora kwa watu, wakitwama juu ya usafi wa tabia, hasa dhidi ya rushwa, uwajibikaji na uwezo wa uwajibikaji wengine, utendaji kazi, kuelewa, uchamungu, utetezi wa wanyonge. Watoe vile vile hamasa kwa watu wanaofaa bila kujali kabila, rangi, chama au dini, kujitokeza kugombea nafasi zao za uongozi. Maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 33 aya ya 15 inasema hivi juu ya kiongozi safi: ni yeye atendaye kwa haki, anenaye maneno ya adili, ni yeye anayedharau faida ipatikanayo kwa dhuluma, akungutaye mikono yake isisikie habari za damu, afumbayo macho yake yasitazame uovu. Kiongozi wa dini asijue sheria za nchi na vile vile katiba ya nchi, ili uchaguzi aweze kuwaeleza watu wake juu ya uchaguzi halisi.